Chapitre 38. Nitasoma kwa urefu kidogo. Tusome Kiswahili sote kwa jina la Yesu. Ikawa wakati ule Yuda akashuka kutoka kwa ndugu zake akamfikia mtu Mwadulami jina lake Hira. Yuda akaona huko binti wa mtu Mkanaani jina lake Shua, akamtwaa akaingia kwake. Naye akapata mimba akazaa mwana akamwita jina lake Eri. Akapata mimba akazaa mwana akamwita jina lake Onan, mtoto wa pili. Akaendelea akazaa tena mwana mwingine akamwita jina lake Shela. Naye Yuda alikuwa huko Kezibu alipomzaa. Yuda akamwoza mke wake, kumwoza manake akamwoea, akamwoza mke wake Eri mzaliwa wa kwanza, jina lake aliitwa nani? Tamari. Naye Eri mzaliwa wa kwanza wa Yuda alikuwa mbaya machoni pa Bwana, mbaya, na Bwana akamuua. Alikuwa mbaya machoni pa Bwana. Endelea. Yuda akaingia akamwambia, Yuda akamwambia Onan, uingie kwa mke wa ndugu yako ukamwoe, ukamwinulie ndugu yako uzao. Onani alijua ya kwamba huo uzao hautakuwa wake. Ikawa alipoingia kwa mke wake, kwa mke wa ndugu yake, akamwagia chini asimupe ndugu zake uzao, akaweka semence chini. Neno ile alilolifanya likawa baya machoni pa Bwana, basi akamuua naye. Yuda akamwambia Tamari mkwe wake mjane, ukae mjane nyumbani mwa baba yako hata Shela mwanangu atakapokuwa mtu mzima, maana alisema asipate kufa yeye kama nduguze. Basi Tamari akaenda akakaa nyumbani kwa baba yake. Siku nyingi zikapita, akafa binti Shua mkewe Yuda. Yuda akafarijika akaenda kwa watu wake wakatao manyoya ya kondoo huko Timna, yeye na mwenzake Hira Mwadulamu. Amen. Tunaweza ka Kifaransa inasema nini pale mu verset premier? Kifaransa yake kuna neno fulani hapa imenijia, tuone kenye Mungu anataka. Verset 7 yake inasema nini? Inasema Er, ndio ule Eri kwa Kiswahili. Er, premier né de Juda, était méchant aux yeux de l'Éternel et l'Éternel le fit mourir. Alikuwa méchant, mtu mubaya kwa macho ya Mungu. Ukia ndugu yako mwambie mwalimu ataongea. Hii culte ya leo ya enseignement yenye hautasahau maisha yako yote mpaka kufa. Niko naomba Roho Mtakatifu anipe nguvu. Somo yetu inasema la destinée précise, mwelekeo unaokamilika. Unaweza cheza na kila kitu kwa maisha, lakini usicheze na kitu kinaitwa destinée. Il y a cinq choses utoshe mkichwa yako leo. Ya kwanza, la chance n'existe pas sur cette terre. Bahati haikuwake. Hakuna butajiri ya bahati na hakuna umaskini ya bahati mbaya. Yote ni mipango ya upumbafu na akili. Jambo la pili utoshe mkichwa yako leo, hasard haikuwake.
Aseme tulijuana par hasard. Hii kazi niko naifanya ni hasard. Dans le dictionnaire divin, le mot hasard n'existe pas. Kila kitu kimepangwa. Jambo la tatu, utoshe mkichwa yako leo, hakuna mtu mdunia mwenye atachukuaka mizigo yako. Responsabilite yako ni yako we peke, esheke yako ni yako we peke, kenye mtachangiaka tu ni reisiti. Yesu si anatuambia neno, anasema njooni kwangu nyote mnaolemewa na kusumbuka na mizigo mizito, nitafanya nini? Nitawapumuzisha. Yesu njoo anasema vile. Mekule mbele anasema kila mtu atachukua nini? Maanake msiwaze mie njoo ndakia beba. Niko nazala, baba yangu atanichungia watoto, niko nazala. Utakoma. Niko nakula deni fulani atanilipia, utakoma. Ukiona mtu anakuwa msaada kwako, ujue mbingu ilikutembelea. Lakini kikawaida ya dunia unaweza teseka juu ya $100 na uko na 1000 personnes mu repertoire ya telefone na hakuna mtu anakusaidia. Na isikufanye unakuwa miali miali, ile njo dunia. Jambo la nne ni hili: kupoteza vitu vikubwa ni rahisi, lakini kuvipata haiwezekani kiurahisi. Jambo la tano ndilo hili: hakuna mtu katikati yetu mwenye Mungu iko na deni yake. Aisha kulipa lakini haukuyuwaka. Sasa usibakie kwenda huko unaambia watu, oh, niko na ngoja Mungu anilipe. Hana deni yako Mungu. Unaona hii culte ya saa moya ya mahubiri au saa mbili inaweza kukupatia maisha ulipoteza 20 ans, kama akili na mawazo yako iko hapa, na Mungu atakusaidia. Hebu nisikilize. Maisha ya watu unaoishi na unaowaona iko gisi iko ni kwa sababu wako gisi maisha yao iko. Usisikilie mtu huruma na kufikiri wewe unaweza badilisha maisha yake wakati ye mwenyewe hana huruma ya maisha yake au anatosheka na gisi iko. Usimsikilie huruma. Sometimes tunafikiri tunaweza kusaidia watu ambao Mungu hakuwasaidia na tunapata shida. Mwelekeo ni nini? Destiny ni kitu gani? Ni kitu kimepangwa na Mungu juu yako. Tafsiri ya kwanza ya destiny ni kitu Mungu amepanga. Kile kitu kenye Mungu anajua huyu atakuwaka hivi, atakuwaka hivi, atakuwaka hivi. Hii inaitwa destiny. Ya pili, destiny ni kile kitu kenye wewe unachagula. Unachagula, unasema ndaishi maisha. Inaweza kuwa shwa yako haiko mdestine ya Mungu, menao ni destine yenye iko mal placée, au ni kitu kenye we hauchagui, lakini wazazi wanachagua.
Vitatu. Mungu alipanga juu yako, wewe ukachagula kuwa mvuta bangi, ukachagula kuwa mwizi mpaka mkanisa. Historia ikaandikwa kukaburi alikofaka juu alimchomaka mpine. Haiko Mungu njo aliiplan, ni chaguo yako. Ule mwanamke mwenye wewe ulioa au ule mwanaume mwenye alikuoa, Mungu akukuempozeshwa, ni chaguo yako. Au wazazi walipanga kitu fulani, hii inaitwa destiny. Mtu kwa maelfu ya watu saizi, lakini mwa hii maelfu ya watu kunaweza kuwa tu 10 yenye iko mdestiny ya Mungu, na wengine wanajikuta unaishi life, unaishi maisha yenye haiko yako gisi Mungu alitakaka, lakini ulichagulaka. Lite ya kabambi mu maisha ni kutaka kusoma plan ya Mungu vis-a-vis na maisha yako chini ya jua. Injili ya leo itakuwa nzima sana, kwa sababu niko nasikia katika masikio ya kiroho kuna mtu alikuwa na deraye destiny, lakini Mungu atamrudisha kwenye alitakaka, tena anamsimamisha ile fasi. Iko saa iko wewe ungesema amen zaidi ya pale. Kwenda Tarsis ni shwa ya Jonas, lakini destiny yenye Mungu alipanga juu yake ni kwenda wapi? Ni nawe. Kuna maisha unaweza ishi, unaishi maisha, unaishi maisha, lakini it is not your destiny. Ulichagua, na inawezekana kurudia kwa ile kitu inaitwa destiny kama utasikia isomo vizuri. Acha ningie historia nikupe mafunuo alafu nikupe neno nitangaze na ubarikiwe. Mtu mmoja anaitwa Yuda. Yuda mnamjua, ni mtoto wa nne wa Yakobo. Katika yeye mumeaidiwa wafalme. Kwa sababu kuna Wayuda mu Biblia na huyu Yuda wa Agano la Kale haseme wake sana juu ya ushuhuda wa Yuda wa Agano Jipya. Na watu wote wanafikiri kwamba Yuda tu ni mtu mbaya. Wanasahau kwamba hata Yesu jina yake Yuda. Hata ndio maana aliitwa simba wa kabila ya nani? Ya Yuda. Anaenda katika nchi ya Wakanani, anampenda mwanamke anaitwa Shua. Akamzalia wana watatu. Ndazungumza wawili. Wa kwanza anaitwa Eri, wa pili anaitwa Onan, wa tatu anaitwa Shela. Wa kwanza alipokomaa wakamuoa mwanamke anaitwa Tamari. Biblia inasema huyu Eri alikuwa mubaya, c'était un homme méchant aux yeux de l'Éternel. Mungu akisema mtu yuko méchant, mubaya kwa macho ya Mungu. Na hata nilimuita Dr. Fabrice pale kuuliza, Mungu akisema huyu mtu yuko méchant inataka sema kitu gani? Shibote tunajua kwamba wakisema mtu yuko méchant maana yake yuko makali. Lakini signification ya kwanza ya méchanceté ni ingratitude. Mtu ambaye umefanyia vizuri sana anakurudishia mabaya. Signification ya pili ya mtu mwenye iko méchant ni roho mubaya. En fait, kuko watu ya roho mubaya, ni mtu tu mais iko na roho mubaya. Wakisema mtu iko méchant manake iko makali, na makali yake muko impolitesse, manake akisirika achagule kia kuambia mwingine. Méchanceté wala makali inafanya mtu asipendewe na watu, lakini aanze ogopewa.
Na watu wakianza kukuogopa, hautapataka rafiki wa maana, unakuwa unapata watu wenye biko inferieur, wenye biko njala. Huyu alikuwa méchant, Mungu akamuua. Car la Bible déclare que Dieu résiste aux orgueilleux. Wakati Mungu anaua Eri, aliacha mwanamke Tamari, mwanamke anabakia mjane mdogo. Baba yao Yuda anasema, mwalikazi wangu kuya huko, hata kama umeachiwa, lakini huyu yuko na petit frere yake anaitwa Onan. Wakaongea na Onan wakasema, unamwona kuchimi ya Israeli nasema mkubwa akikufa mdogo anaweza piana kukamata ule mke kama anataka. Haikukuwa obligation, ilikuwa shua. Na Onan akaitika akasema sawa. Baba akamwambia, tunakupatia kwa sababu uendeleshe uzazi ya ndugu yako, umpatie generation. Onan akaitika. Lakini historia inasema walipokuwa anafanya kitendo ya ndoa naye, mbegu za uzazi alikuwa anamwangia chini. Kama walifanya 10 ans, kama walifanya 20 ans, hakuna siku yenye aliweka mbegu za uzazi ndani yake, alikuwa anamwangia chini. Na hakuna mwenye alikuwa mchumba iko namuona, lakini Mungu alikuwa anamuona. Tamari ikamupa vidonda sana, akajisikia hafai. Na sababu gani alimwangia chini? Sababu ya kwanza, aseme alijua tana za kizazi haitakuwa yake, itakuwa ya ndugu yake. Roho mubaya haitikake mwingine apate kujina yako. Kuko batu biko nafungula makanisa, hana wito, hana upako, hana neno. Roho mubaya hataki vya wengine. Mtu wa roho mubaya ni mtu mwenye iko na roho ya umimi. Kila kitu ni mimi. Kuko mtu mwenye hata siportakata usifu mtu. Jutu ya roho mubaya, hata unasa fulana na kwaka mtu mzuri, kuna mtu mzuri wa wapi pepo? Unajiuliza nini namuuma? Ukibiblia tu mtu atakustati anaandika haraka. Mtu wa roho mubaya hata unamshinda magonjwa anaweza kuazika. Roho mubaya, kuko watu wenye hata unaombea miaka hata pataka kitu. Kuko tofauti ya kinywa na roho. Maisha ya mtu ni mimi na fie mwenye alikuwa anasema mimi napenda watoto lakini mavi ya mtoto sitakaki. Na akaolewa na akazaa, lakini Mungu akaima mtoto mavi panda 3 mois. Kazunguruko machumba ya maombi, hitaji ni moya. Nyei. Unaambie sasa, swali yangu ni hii. Uliitika eu mwanamke juu maji ya uzazi uimwangie chini? Kupenda mtu ni shwa na kumkatala ni shwa, me usifanye vyote. Iko wazi, haiko kuforce mtu. Kuwa mshirika wa Jehova Nisi ni shwa na kukua nje ya hii kanisa ni shwa. Usifanye vyote, usikuwe humu na hauko humu, utakufa na laana. Iko wazi. Kama ulijua hautaweka maji ya uzazi ndani yake, ulimwitikia nini? Na juu maji ya uzazi itoke, kuna kitu kinafanyikaka. Na hiki kitu sina aibu ya kukisema, ni utamu. Acha, manake alikuwa anapata utamu Ndani yake, lakini mimi anaweka wapi? Basi ni kitusi, ni kitu kinaandikwa. Manake yeye alikuwa anapata, oh, ile terme iko mbaya, acha niimeze. Alikuwa anafurahishwa au nitafute terme nzuri, alikuwa anasisitizwa, ile nile nayo haifai, alikuwa anakunwa, lakini sasa anayemfurahisha yeye anamuima furaha. Roho gani? Na kozi ni moya, hataki tu watoto watakaozaliwa wawe kwa jina ya mwingine. Hakuna mtu mwenye alibarikiwa kibibilia kama hakuanza kutafuta kwanza faida ya wengine. Hakuna ule mtu. Watu wote waliobarikiwa Mungu hakuanza nao. Yusufu ni mbarikiwa, lakini ataibariki nyumba ya Potifa kwanza. Ni mfungwa, lakini atafungua wafungwa kwanza. Ndoto yake yatimilikake, lakini atatafsiri ya Farao kwanza. Watu wote ambao wanatumika kwa faida ya watu wengine, usifanye vita nao. Kuna mtu ambaye nyuma yake kuko jamaa saba anaweka. Kuna mtu ambaye anaweka jamaa 10. Kuna mtu mwenye ukiharibishia ushuhuda au namuua, haumuue ye peke, unaua vizazi vinye viko nyuma yake. Batu yote banaweza kufa bajane, lakini Dorcas akitaka kufa kutakuwa revolution ya mayatima na wajane, kwa sababu wanajua huyu akifa huyu hatutashoneshewa mavazi. Ukitaka ufike mbali katika maisha ya kiroho, fikiri kuwaza faida ya wengine kwanza. Fikiri kujua katika hizi baraka ninazo kuna watu wana sehemu hapa, na mwenye iko na hii roho hapa, Mungu aliyeniita na akafanya agano na mie, akupe baraka yenye haiko yako we peke, lakini akupe ya vizazi na vizazi. Ukinipa amen, Bwana ataifanya juu yako. Isikuwe ya mtu we peke. Fikiria, salimia mwenzako mwambie, fikiria mwingine ni bora, haiko wewe tu. Kama yeye ndio anavala super, manake ni original. Wewe ukivala nasema ni mai ya Rwanda. Roho mubaya. Nilisemaka hapa, yeye akifanya zambi ni jaribu. Wewe ukiifanya nasema ndio maisha yake. Mtu wa roho mubaya, hakuna kado inaweza changer roho mubaya. Juu unaweza zala hata mtoto angali na 4 ans, mais uko na sentir que upeti kuna roho mbaya. Unamletea vitu wepe, tena unamlomba na kuima. Na ile roho mbaya inakomalaka. Roho mbaya. Na iko vibaya sana mtu akiwa kiongozi, mtu akiwa ameinuliwa na akuwe na roho mubaya, ni fimbo. Kuko vitu venye Mungu hawezi kupa, lakini mimi naweza kupa. Sio kama iko wazi pale. Maana inapitia kwangu mimi na mimi nakupa. Mungu hatapatia mjane voisine wako. Akishakupa wewe, manake wewe ndio mlango ya kupatia voisine. Na Biblia inasema akapana justification ya kusema mimi namwanga vile juu ndio maandiko nasema kumwaga chini mbegu za uzazi. Uswaze ni terme. Sitaki nimuzalie. Sasa kama hutaki umuzalie, ulimkamatia or angemuzalia, oh my God, angizaa naye watoto kweli, wangelikuwa kujina ya kaka yake, lakini watoto hawangesahau baba yao. Katika kuwatendea watu mema, sehemu nyingi narudi kwako na sehemu kidogo inaenda kwa watu wengine. Mungu akasirika akasema, okay, vile uko na mwanga mbegu za uzazi chini, kufa.
Bakalamuka kaonani kanakufa, anaitika tu akufe. Roho mubaya inaweza faa mtu na luma kura. Roho mbaya inakutosha koneza pono unasema mafuka kitakuwa kikue. Na mimi niko mwanaume. Anakufa. Sana kufa. Tamara anakuwa mjane mara ngapi? Anasema Yuda anasema kuja kaa nyumbani kwangu. Subiri Shela naye akomae. Sana atakomaa. Itawezekana naye akuoe. Une femme soumise, Tamari anaitika. Unaambia uko na nguo ya mtoto wa 14 na uko na 39. Ni example. Aseme ikafikia wakati yenye mama yao na bwana yake Shua anakufa. Tamari naye akaona niko tena mimi nafanya nini hapa? Mwenye nilikuwa anaongea naye mzuri anakufa. Tamari akajitokea yake ashachoka. Aseme baada ya miaka mingi akaenda iko najitembelea. Yuda baba yake mkwe, wakati anasikia faraja mke wake anakufa haiko tena, naye akaenda kuangalia ndugu zake, anatafuta kukata manyoya ya kondoo. Munjia akakuta mwanamke mzuri, lakini anafunika sura yake. Na mzee naye alikuwa na matatizo kidogo, njoo akamwambia kia tuonane. Yuda mwanamke akamwambia niko tayari, sina shida, lakini alikuwa anajitandia. Yuda akaenda kwa sababu kulikuwa pri ya kupatia malaya kwa zile wakati. Ukizini na kahaba lazima mpatie kitu fulani. Maana Tamari akaitika akue kahaba. Unaona ule mwanamke wote mwenye baada ya kuzini au wewe na bwanako kitendo ya ndoa alafu namlomba franga huko tu mwele majamaa. Baada ya kuzini asema mimi hapana, itakuwa bure. Huyo tu kama kumwele majamaa za Batamari. Ndio sali maliza kuzini naye ule papa Yuda, baada ya kumaliza akasema sina cha kukupa, lakini sentire yangu hii kamata, fimbo yangu hii kamata, na pete yangu hii kamata. Niende siku nitarudia ndakia birekipere na mwana mbuzi. Yuda akajiendea yake mtumishi wa Bwana. Kufika kule mbele miezi mitatu wakamwambia Tamari iko na mimba. Mwalikazi wangu iko na mimba. Anapashwa piga mawe, ifua mumpige mawe akufe, tumulapide. Haiwezekani akuwe na mimba. Mtoto wangu wa kwanza kuzaa naye, wa pili, na mali yetu ingali juu yake. Mwende mumuite tumupige majiwe Tamari afe. Tamari naye akasema niko tayari, lakini mbele muniue mwenye hii mkaba, mwenye hii fimbo na mwenye hii pete njo mwenye mimba. Yuda akafaa hivi, kaangalia mkaba ni yake, akaona fimbo inafanana yake, kaangalia pete ni yake. Njoo akaambia tu yuko na majue Mungu kwa tuongee. Hukumu inakuwa mbio kama ungali na hukumu wengine. Sasa nataka kugeukia. Ase mshie kwa majiwe, mtie kwa majiwe chini tunaweza niongee kwa na wewe mwanamke mwiko nafanya zambi zambi. Batu wakaenda. Njoo akamwambia maana ile siku ilikuwa we. Na ulitikae mi baba yako. Ase mzee si wewe ndio ulikuyaka. Ase hapana ukikatalaka. Ase hapana wewe ndio ulikuyaka na mimi siambia mtu fimbo yako njoo hii na vitu yote nilikuwekeaka na ningo ile mbuzi ulikimbiaka. Mpaka leo ukukuyaka. Kaambia sasa tufanye haya. Ase hakuna kitu kingine kama utaua muase wawe nani wawe mamao. Wewe ikala pale hautakufa. Njo akatoka tu kule kwenye alitoka, akaambia watu mimi njo chef, mimi njo kazi yangu kujije na mimi nasikilia huruma au kahaba.
Hawapashe uwa huyu ni kahaba meiko na caractère. Ukona tu bwanako mtu asemea mtu wa kazi munyumba, uyue tu kama ana kazi nyingi, aseme iko na caractère. Niko nasikia sasa mwalimu ataongea. Ofe, siafundisha hata niko muhistoria. Mungu naye ni wa hatari sana. Mtu yuko na mimba ya mkwe yake, me ile mimba haitoki, mimba inabana, siku ya kwenda kuzaa nazaa mapasi. Unaona sa Mungu, bwana wake wa kwanza alikufa kumwachia mtoto, wa pili alikuwa anamwangia chini, ba mkwe anamletea mapasi. Angalia mtu matainuliwaka wewe, hata ukwe na roho mubaya ya yeye, Mungu atakrea ka skandali mwa munjia yenye iko compliqué. Haiko njo somo yangu, mnisikie vizuri, nipeleke mafunuo. Akazaa mapasa huu Tamari, watoto wawili. Wa kwanza aseme akatosha mkono, kichwa haikuanza, mkono ikatoka. Ule mzalishaji akaweka kamba ya rouge, kisha tena ikarudia. Aseme kapili kakatafuta njia kwenye hakuna njia, mpaka akusheze akasema anapata tundu wapi? Mwenye alipashwa toka wa kwanza, mkono ndio ilitoka, alitoka fo, bakairudisha haraka. Wa pili akatoka na akapita. Wewe usishtuke na mtu mwenye aliinuliwa fo, atarudia mtumbo. Wote wawili wakazaliwa. Na tena Mungu ni wa hatari mwa hii kizazi ya bamukwe na malikazi yake, ndio mashujaa wanakwenda kutokea. Biblia iko gisi iko. Biblia iko tofauti na nyimbo za wokovu, iko tofauti na agenda yako. Huyu yeye anazala na mwalikazi, lakini mwingine anaitwa Loti alizalaka na bafi yake wangapi? Haiko mwalikazi, ni baki. Bali mlewesha akalewa, akalewa. Vya akalewa mpaka akasingizia pombe na akazala. Oh, baba yako wa mwili haruhusiwi hata kuona mwili yako, au niseme ule mwalikazi na bamukwe yake ni kitu kenye hakiwezekana. Lakini sikiliza kenye roho alinipeleka. Yuda ni picha ya Mungu Baba. Mtoto wa kwanza wa Mungu ni Adamu wa kwanza, alikuwa mesha. Mungu anampatia jardin d'Eden, anampatia kila kitu, anampa kila kitu. Siku anafanya makosa, Mungu anamwambia Adamu, uko wapi? Anasema mwanamke uliyenipatia nimeshificha. Alikuwa mesha, na kwa sababu ya meshaste yake Adamu akafa. Mungu akainua mtoto wa pili Musa, mtoto wa Bwana. Mungu akampatia semence dix commandements, kuliko aipelekea Israel akaitupa chini. Mungu akasema hivi tu yuko naharibisha vitu, mi peke sasa, mi peke nitaenda duniani nitafute kondoo waliopotea. Lakini munjia akakutana kanisa kahaba. Mimi na wewe tulikuwa mataifa, tulikuwa kahaba. Akatuachia semence yake, akatuachia ceinture verite yake, akatuachia bague alliance yake, akatuachia kashe yake. Siku ya jugement sisi hatustahili kupona. Me mwenye alichunga verite, mwenye alichunga kashe yake, mwenye alichunga maongozi ya Roho Mtakatifu ataipresente kwake. Tumana naissance ya Yesu ilizala Israel na ikatuzaa sisi mapasa, mimba ya bamukwe. Manake Mungu akituma watu bakusaidie, bakishindwa kusaidia, ye peke anavalaka picha ya kuya kukusaidia we. Oh my God, natabiria mtu mwenye iko hapa leo, ulisubiri misaada ya wanadamu miaka na miaka, atatoka mbinguni na atakwambia prends ton lit, lève-toi et marche.
Nani iko na amen zaidi ya ndugu yake hapa? Leta amen mara tatu zaidi, Mungu akukonekte na mtu wa heshima tarehe ya leo. Leta amen mara tano zaidi, Mungu akukonekte na mtu wa baraka tarehe ya leo. Praise the mighty Lord. Niko naona mbingu iko wazi juu ya mtu mwenye alikataliwaka na akazaraulika na akatupiliwa. Mungu ye peke atageuka Bwana kwako, atageuka baba kwako, atageuka msaidizi kwako. Aligeuka piscine kwa ule mgonjwa wa Bethsaida, akageuka mtu kwa mgonjwa wa Bethsaida, akageuka ange kwa mgonjwa wa Bethsaida, na akamwambia prends ton lit, lève-toi. Ambia ndugu yako kenye uliniima Mungu atanipa nacho. Nipe amen zaidi ya ndugu yako. Kenye mwanadamu alikuimaka Mungu anakupatiaka nayo. Njoo usikuwe nafikiri kwamba ukiima mtu manake hatapataka. Kama wewe hauheshimie mtu ataheshimikaka na Mungu. Kaa chini nikupe vitu hapa. Eske mwalimu yuko naongea? Nani iko na amen zaidi ya ndugu yake? Nikuongezee kitu kingine. Kama huyu mwanamke angelikufa bila kuzaa, ni kwa maana alikutana na watu ya roho mubaya. Me Mungu yeye peke akageuka mtu wa roho mzuri. Niko naona mtu mwenye maisha qualifié ke iki akitaolewaka, iki akitaoaka, akitajengaka, iki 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 iki. Mungu yeye peke atashuka. Nipe amen zaidi ya ndugu yako. Atakamata ile zarao, ile zarao ataigeuza heshima. Maji ya uzazi ilikuwa inamwangika chini chini chini, lakini sasa hii siku ikakuya kwa njia yenye Mungu anataka na ikazaa mapasi. Mtu mmoja alitesekaka sana, habariki wake saa wengine. Baraka yake ikifika ifikake moyo, inafika mbili. Niko nasikia baraka ya mapasa hapa. Unaya mapasa manake nini? Mchumba, ndoa, kazi, pesa, upako, makuta, safari, heshima. Oh my God, Mungu akuletee mapasa saa hii. Mtoto mwalitoka na mkono wa kwanza ni Israeli, akawekwa kamba na akarudia, lakini si tukapata tundu kwenye hakuna njia. Ndio maana Yesu alisema ngamia itapita kwenye tundu ya shindano, kwani ngamia ni nyama ya mizigo, na si wapagani tulikuwa na mizigo. Goligota akatobolewa kumbavu, shima ngamia, tukapata njia kwenye njia haiko mbele. Israeli ingie mbinguni, sisi mataifa tutatangulia Israeli mbinguni. Dunia ikikuima mulango, jitobolee tundu. Kama batu bakuitike, jitike we peke. Hauko resultat ya méchanceté ya mwanadamu, hauko resultat ya maneno ya mtu mkinywa, hauko resultat ya réunion ya familia yako, uko resultat ya programme ya Bwana peke yake. Utakuwa resultat ya declaration ya kilti ya leo. Mtu mmoja yuko hapa anipe amen zaidi ya mwingine. Hebu nisikilize sasa kwenye niko nishuke twende kwenye tunapashwa enda. Katika maisha ya kiroho, grand frère yetu ni Yesu. Nani niko d'accord na mimi? Sikuko verset moja mu Jean chapitre 20 kwenye Yesu anatuita mes frères. Kifaransa hii kama iko na Kifaransa. Mshapasikia hapa? Anatuita mes frères, iko 20 15 au 17. Sijui kama ule msomaji iko nayo Kifaransa alishaiweka wala hajaiweka. Utaona kama grand frère ni nani? Mungu atupe nguvu. Tukielewa ujumbe wa leo tunaweza pona. Ndugu tekniki, umehamishwa? Ni 20 combien? Nawaza tunaweza kamata 17 yake. Hein? Jésus lui dit, ne me touche pas, car je ne suis pas encore monté vers mon Père. Mais va trouver Mes frères. Les apôtres, c'était les frères de qui? De Jésus. Manake shie tuko ba frère. Ile ni privilege. Tuko ba frère ya Yesu. Na kama tuko ba frère ya Yesu, manake yeye ndio grand. Na ukikuwa na grand frère wa pomba, unachokozanaka tamu quartier juu nayua nikimwenda hako tu atalangula hii vita. Utaogopea balozi nini? Utaogopea mtu wa roho mbaya nini? Wakati unajua kwamba notre grand frère c'est un homme puissant. Na yeye grand frère alijikufia yake, akatuacha shi batumishi, akatuacha shi ba Kristu. Nyi benye muko pale, nyi bote selon Bible muko royaume ya basacrificateur, na akatuachia kanisa. Lakini kitu kibaya ni kwa sababu unajazwa umu, maabudu umu, unabarikiwa umu, semence undamwangia munganda. Umu njoko nakuya, hauna faraja, hauna chochote, unatoka na faraja. Umu njo unakuya ulikiawe peke umu na jamaa yako mesa, unataka napenda tena uinfluence mwingine mtoke naye. We unasababu kwamba hii butamu unaisikiaka hapa njo iko nafanya mbegu zinakuya kwa maisha yako. Kwa nini usizimwangie kwenye ulizitosha? Kwa mtu unanisikia vizuri hapa? Mwanamke anakupa utamu, mbegu unaweka ndani yake. Zile mbegu za uzazi hazilete tu uzazi kwa mwanamke, ya kwanza zinaleta afya njema. Afya njema inafanya mtu anatipuka. Nyama ya mwanamke anaolewa demu, mnamshangala barabara. Paske mafuta yenye anapagalaka ni ya nje, alafu anapata mafuta ya anapata afya njema. Sasa magumu ya watu wewe ulikuya mkanisa ya Yesu umu unabari. Nani mwashasikia adoration butamu? Si mko hapa? Unasikia louange na unasikia yeye. Na mwashasikia parole butamu? Si mko hapa? Unasikia parole basi kati hata nishikufi yangu hapa. Na mwashasikia priere na pita butamu. Or butamu yote ikipita unasema kwa lugha reprosaka. Oh my God. Sasa wakati unabarikiwa na hii butamu ya Jehova Nisi, mbegu zenye ulipata unamwangia mubare, unamwangia munganda, unamwangia mjamaa yako, e par après unasema basi makanisa iko na nini? Juu ya nini ubarikiwe pesa hapa na usimwangie hapa? Si utoke. Roho mubaya juu jina la Yesu na kizazi chake kisiendelee. Roho mubaya. Nitoe pale. Niko na kwa kupania. Batoto yangu biko hapa. Aujui kama kuna mtu tu kuingia yake hapa, kivuli ya mauti inaweza toka kwa maisha yake na baraka zinaingia kwa maisha yake. Sasa kama grand frère alituachia, kama grand frère anatuachia, na sisi tunashindwa kurudisha semence kwenye tulipata faraja, Mungu yeye peke atageuka msaada ya Jehova Nisi, atashuka na ataleta baraka zaidi ya kawaida. Ambia mwenzako, kama kuna siku nilikufurahishaka usiniingize mkuki. Est-ce que mko hapa? En fait, hii enseignement iko enfant non admis. Mais ndaifundisha tu. Mwalimu, tsunami niko docteur. Sasa mimi navula manguo, mimi na opere. Mtu mwenye anamwanga semence mu mwanamke na mtu mwanafanya masturbation hawakuwake sawa. Ni mwenda wazimu. We mwenye ulibarikiwa nje ya kanisa, manake baraka yako ni masturbation. Na mimi naona kama bana publier batu wa vile, je vois sura sa cheval, unasentir que huyu anataka kufa. Bwana yake na savon.
Mimi hawezi niambia, oh my God. Mimi najiuliza, aye mwanamke anaweza zini na mwingine? Koma? Utasikia, utamwona kwanza mwanaume na mwingine. Hata mwanaume mwenzako tu anavula manguo mbele yako, unakamata njo fimbo. Au unakamata kipasu unampiga Charlot. Toka hapa. Mais inaweza kuwa aye mon peuple périt. Mais hata unajazwa roho aye mwanamke akivula manguo, ifo ufunge macho. Njoo kisi Mungu aliumbaka. Msikuwe na waza oh kujazwa roho manake tamaa inaisha. Wewe ukiona tamaa ilishaisha muwe, usiwaze ni roho, unagonjwa. Wewe uko mufu. Biblia haiseme mkijazwa roho tamaa itaisha. No, enendeni kwa roho wala hamutatimiza tamaa ya mwili. Manake iko tu. Na ukisikia tamaa petit frère ma 12h ma 6h ma 18h tamaa ukisikia ingia mshamba mwambie Mungu asante kumba mtumishi wako hai. Siku atakuja mjakazi. Tamaa ya mwili isikuenduire mu maerere yenye utaregrete. Weka hayo provision. Siku mache itafika na uko na oh Yesu Kristo. Tunajua watu walikia Jehova Nisi hana mwanzo, hana mwisho, locataire, mapepo anakuya nayo, magonjwa. Mungu wangu anamgusa, pepo zinatoka. Kisha nane ingia mgrupu ya kutukana Jehova Nisi. Kama unajua hautaendelesha kizazi ya Yesu, uliitikaka hayo kwa hapo. Eske mwalimu uko naongea hapo? Unaweza tuima di dolari ya kujengea Mungu, unaipana kumega, unaipana kumasiwa. Ofe, mimi sitaki hawa Bakristo ya kufikiria kama kanisa inaishi juu yake. Sitaki mtu wa vile hapa. Hakuna mtu atakuya hapa kwa kunitawala mimi. Sina besoin ya gros poisson. Njoo ile meza yona. Ba pasteur mingi banamezwa na masamaki ya kabambi, hauseme tena. Yesu alikuwa na besoin ya gros poisson, alikuwa na besoin ya poisson yenye mko shekeli ndani. Kitu kidogo yenye naweza ongozewa, kuvimba vimba shinjo tunafanya kanisa kwepa. Kama we hautazala na bibi ya mkubwa yako, si utafute wako. Usiishi na mtu mwenye anaenda fasi ingine, usiishi na mtu mwenye iko na kwenye anaweza enda. Hata umpatie nini ataendaka tu. Usiishi na mtu mwenye iko na kukompare. Ex wangu akukuwa hivi. Vous savez, ça fait trop mal kama uko na fiancé yako wa leo au bwana yako, kisha uongee vya ex wako mpresence yake. Ça fait trop mal. Il faut que mwanamke mwenda bazimu. Njoo uanze sema sa, ha, au moins ogi. Au moins vraiment ogi. Kama ilikuwa au moins, pourquoi kubaki yako ogi? Au moins ile kanisa yetu ya zamani. Ukiatia miguu hapa kufanya nini? Jehova Nisi haiexiste hata juu yangu mimi. Inaexiste juu ni Jehova Nisi, ni kanisa ya Mungu wa mbinguni. Si bote hapa kuko miaka yenye hatutakuwaka, tutakufaka, mei kazi itafanyaka nini? Itaendeleaka. Nani iko na amen zaidi ya ndugu yake pale? Niko na wahakikishia kuko tu mtu mwa hii kilte tension iko napona, tuberculose iko napona, sida iko napona, pressure. Hapa tuko tuna témoignage. Mtu mmoja juzi alikuwa anaombea humu. Wakati mama kama mapepo na mpanda anarudia mchumba ya maombi. Tulishuhudia, tulisikia jana hapo ushuhuda. Wanamtabiria bashakazi kule ni matumishi ya kimwili. Ifo urudie huko, anarudia kule.
Juzi yake ananiita usiku, balozi walimuiba liziba. Nikamwambia ushaenda wapi? Tena banaiba yote, manake anasema na ile ya mwanaume haiko. Njoo anaambia papa akose nikute ku video, nikamwambia shindwa. Acha nikuombe, tutaongea vingine. 22h nikamwambia weka mkono kuliziba kwa telefone. Na mimi nikafikiri nitaomba tu pale takwi. Akaomba akaomba, nikaomba samani, nikamwambia angalia, anasema hakuna kitu kwa vile vile. Asa nifanya, nikamwambia ufanya ilala. Mimi ndio niliiba haya. Suende kule kwa machumba ya maombi kwa huko nangaikia. Mungu naye ni wa rehema. Mimi nafunga telefoni usiku akanita, nishafunga. Asubuhi ananipigia simu, papa, Mungu wako anairudisha, inarudia. Nikamwambia njoo ile ase, na iko na kaalama, iko na kaalama, njoo ile ile. Na tulikuwa naye hapa samedi. We ni nani? Na mkilti ya kwanza alikuwa anasema papa, narudia kwetu maisha yangu yote, basi niibe ingine. We ni nani? Njoo inasema kitabu ya Waroma 14 mstari wa kwanza. We ni nani kuhukumu mtumwa wa mwingine? We ni nani? Mtu anaangaje domestique wake, unaona kuna kwamba voisin mbaya, unaangaje domestique wako akutumikie, kisha voisin anaanza kia anambia domestique, toka mule, toka mule, hamuna kitu, ila haiko fasi ya mzuri, toka mule, utakufia pale. We ni nani kuhukumu mtumwa wa mwingine? Mwenye mtumwa akiona mtumwa ni mubaya, anaweza muua ye peke, anamtosha ye peke. Kama Mungu angali anakubali mtu mdunia, usijifanye na hekima kushinda Mungu. Watu wa Mungu wanaweza kuwa wadhaifu leo, lakini kesho ni mashujaa wa hatari. Niambilie 5 personnes, kama hata nisha kufurahisha kidogo maisha, usiniingize mkuki na mimi niko mtu. Que Dieu nous aide. Mungu asaidie kanisa ya Jehova Nisi. Nimeona hii kitu ha? Mnachoka tuachie pale. Mnasikia utamu? Nilikuwa nafikiri matusi. Sikia. Muko hapa. Mdunia vinakuwaka hivi. Unaweza penda sana mwenye akupendi. Naye anapenda sana mwenye amupendi. Sa ukipata mtu mwenye unapenda naye anakupenda bana, abikuwake. Mapendo haiko, mapenzi haiko shida, ma make-up, ma plante, ma mascara, ni coup de foudre. Maana anaweza kuwa atoko unafanya adoration, akichomoka tu mlango ya kanisa unashange nyimbo ile tu kumwona kreprosakapo na peso nini, mtumishi mbona anajazwa nini? Inajazwa roho yake inakutanana. Sasa nimekuja kutana, usitesake roho yenye nakupenda na usione mwana kupenda pumbafu juu huko pumbafu. Peut-être angependaka wengine kukushinda weye, me upendo yake kwako inafanya wengine waonekane makuni. Sa ukiona unaingia mkanisa yenye biko wanakuheshimia ama na wewe unafika unaanza imba, na wewe unataka unakuwa na kakarama, na wewe unaanza kuwa mtu wa heshima. Ikala kwenye unaheshimika kuliko utafute kwenye utapata jina yenye hautapataka. She tuliingia makanisa unatumikia Mungu miaka 7 ayombea hata sadaka. She tuliishi utakaso yenye pastor anajiulizaka huyu anakuwa mtu wala akwake mtu. Kumirago mimi nimefanya plus ya 14 ya mirago, plus ya 14 ya kutafuta uso wa Mungu usiku na mchana. Mimi sikuwa na jeunesse compliquée ya maboîte. Mimi sijue sura ya boîte de nuit. Nishaingia mu boîte ya kwanza ni bateau Emmanuel kwenda kuvisiter. Mimi sijue siingiaka boîte de nuit.
Sikuwa na jeunesse ya kuvuta au ya kukunywa. Wewe hauna baba, hauna mama, uko maibobo yatima. Sunoko tu maisha na kuempoza kwanza kuokoka na wokovu hayafika. Tuliishi vile na Mungu anakumbukaka masakrifisi ya jeunesse ya mtu. Mungu ni wa masouvenir. Samsoni aliambia Mungu wakati biko na muziaki, biko wanaimba Wafilistini wana hey, munaziri hana manguo, macho ishaenda, mnaziri alipenda umbaraga, mnaziri banamtilia miziki ya falia chezi. Samsoni anakumbuka, anasema Mungu Baba, unaweza itika nizaraulike na hii makafiri, watu wasiokujua hao. Mungu kumbuka nilivyojitoa kwako. Mungu awekake siri mumacho, juu akiweka macho haitarudia. Anaitia mnywele yenye mikate inaweza ota. Manake Mungu ni wakurudilia walio wake. Akarudilia Samsoni na nguvu mara saba zaidi ya mbele, mpaka akaangamiza Wafilistini. Hange na mtu mwenye alionjaka nguvu za Mungu. Hange na mtu mwenye anaishi maombi usiku na mchana. Hange na mtu mwenye anajua njia ya kanisa. Angalia, hata unapoteza baba, ukijua tu adresi ya kwa baba, utarudiaka tu kwenu, unajua hapa ndiko kwetu. Katika maisha ya kiroho usidesespere. Usikue desimu maisha kuya kama bilishaisha ndakuaka tu vile dunia inasema. No! Watu walio wa Mungu wa mbinguni hawana furaha katika dhambi. Hawana. Utaonja, utasikia roho inakutesa. Karsoma wanaingia mkanisa moja hapa wanafahamu meza Bwana ya pombe. Mpombe ndio meza ya Bwana. Donc ile iko tena ya Bwana. Njoo anakunywa na ya kunywa pombe. Anasikia iko sana, naona roho. Njoo yuko pale kuna cheka cheka. Njoo anakia anauliza sasa, ah mzee, kumbe kuna kwa meza ya Bwana ya pombe. Unajua kitu inakuwa mbaya maisha ni kusirimuka mbinya kuzoea. Tunaye kuvala mapantalo, uko tufia na vala pantalo na inampendeza kwabo, juba anavala mwabo. Mama yake alivala, tati yake alivalaka. Ni vya munyumba. Sa we angala kwa sasa wewe ukubizoeaka na kuivala hauijue na mwili inakatala. Juu nakosa tembo ya dume mbarabara huko hivi. Watu wanajiuliza huyu batamulipa? Unaenda iga vyenye mukariere yote ya Yuda. Hakuna siku alifaa commerce Yuda. Hakuna hata historia ya commerce ya Yuda. Mais antanzi ya uchuruzi kwa Yesu. Tumbo ikupasuka. We mimi nifahamu erreur siku nafika Mombasa mu restaurant na bazungu. Oh, utakomande nini? Mimi naangalia kwa ile menu. Hakuna chakula mimi na yu. Buro tu. Nikasema mlete hii. Abaniletea chura. Tena chura $50. Mimi naiona mnaangalia tu kusana nasema hii ni boro ni chura, hii ni crapaud. Sasa nifanye haya. Juu ya haya tuko maangle angle na bazungu. Yuko ananiambia enjoy na nianze kula. Kamata boro. Yuko sasa vo. Jobe naambia ule mtu amuna maragi. Basi nilikomala mu maragi. Sina complexe ya maragi. Mnaambia hamuna maragi. Banaambia hatuna. Kaambia Mr. Kula. Hii machura yenu. Unake kinaua mtu ni kujifunza venye biko vyako. Na ba Amerika mwa tunabatiza watu mpisine ba fille ba mzuri mzuri bana batiziwa. Après baptême, oh chez ba pasteur tukwe na masengle tuanze nao na wale ba fille. Oh, come to swim, come to swim. Mie ni swim. Na ba fille. Pasteur mwa Kongo iko ananiambia, so usioneshe bushenzi, naambia niko mshenzi. Nye muswime, mimi ndasikia vitu itakuwa mbaya hapa. Mu maisha Anajijua. Unapenda vitalo, unafika mfete, utakunywa nini? Mai. We unazoea mai, unaiga tu wenye yuko nafanya mwenzako aisha iko bien kwake, anafikaka mfete frite tatu na kanyama. Usiangalie sahani yake, angalia maisha yako. Pakula. We unajua tu kama huyu aisha shiba memie ulikuwa pechili kufikia wakati yenye uko nafika mwa batu biko na songa, unakuwa encadrer na watoto juu ya chakula. Kila mtoto anapita na mtapa, kila mtoto na mtapa. Oh, il est joli. Il est poli. Juu ya chakula. Hata na kukuelewa unasema c'est la bénédiction. Weka mkono juu, sema Yesu nisaidie. Nisikwake lijiwe ya skandal. Maneno yangu isitoshake mtu mwa kanisa, isifanyake mtu asikuombe. Nisaidie kinywa yangu ikuwe chemchemu ya baraka. Nisaidie ni reconnaître kama kwenye nilizaraulika kunaweza kuwa baraka yangu. Nisaidie nifurahie baraka ya watu wengine. Nimalize niseme hivi, kuya ishara, kuya peti. Eske mko hapa? Mimi nakamata hii iPad par exemple tu, naipatia nani? Ni nini? Exemple. Kisha huyu namkokota hii nini? So na upeti kapeti kampola kana kwa mkanisa. Anatengeneza kama vitu yake ma technique pale sans problème. Mais kuko saa Mungu anapermettra ka leader akwe kikwazo kwako juu aone imani yako iko namna gani. Ile faut j'y attendre kwa ndako kwanza siku moja. Elia anakwaza Élisée. Yesu anakwaza mitume. Paka mitume inampenda, mimi anabambia na nyie mtoke karibu yangu mwende. Petro anasema twende tena. Kisha huyu mimi namwambia tangia saa hii hii machafu nisionake tena hapa. Me huyu alikuwa na cancer nikaiponyesha. Huyu alikuwa na sida nikaiponyesha. Alikuwa na tibe nikaiponyesha. Alikuwa locataire akapata nyumba kwa mikono yangu. Alikuwa maibobo anakuwa na address. Huyu iko na madeni mingi ya kuniheshimia mimi. Me huyu yeye nilishamuonea tu na mimi namkokola. Eske tuko pamoja? Sasa huyu sana sirika anakia influencer huyu. Anaambia yeye iko kanisa. Papa ni five na hivi na hivi na hivi. Kenya aliniambia, hii haiko fasi. Kisha huyu anasema ni kweli haiko fasi. Wote wanatoka. Huyu ni mlainiwa. Kuna fasi mtu mwingine anaweza chafula, me wewe uko na madeni ya kuheshimia ile fasi. Wewe peke unasema kama wewe njoo unayua vile, we ile we ni yako, megisi mimi nayua iko tofauti na ile. Na ange na mtu mwanakuletea kama habari kibali niambia hivi juu yako. Alipata ye courage ya kusikia mabaya juu yako, na yeye alisema mi nishayua mtu wote mwenye mi napenda mie sitakako nipatie habari ya mbaya kuye. Ukitanza tu sa pakula miguu yako. Unaona pastor alihubiri hapa, ule pastor Delphin ni mhubiri mzuri sana. Kule Kolwezi sasa tunaenda ubiri kule. Oh, wanaanza mkritiki. Iko hivi, iko hivi. Tunafika mkanisa yake, uwepo ya Mungu inashuka. Ananibariki. Sasa kutoka pastor mwa, oh papa nitakwambia, nikamwambia koma. Nisi we hawezi remplacer ule kwa maisha yangu mimi. Farao anaweza kuwa mbaya kwa Waisraeli wote, mais hapana kwa Yusufu. Njoo alimtosha mu prison. Sasa usitake uactive ksenda wala bluetooth ya roho yako mubaya uyamishe mubatu. Niko naongea na mtu wa hekima, lazima kunisikiliza. Hii dunia tunaishi ndani, hii dunia Itika wala ukatale, hautakutanaka mtu mwenye anaenea vyote. Ça c'est la première des choses. Mi kwanza sitembeleanaki, ndio madhaifu yangu. Kama unionake kwako usinichungi, tuonane hapa. Pourquoi nilishindwa tembelea? Nilikuwa natembeleana mekuko manyumba zenye ukifika machozi na kutoka. Sitakake langage, papa alikuwa hapa, papa alisema, papa, sitakake kile kitu. Gisi tu Mungu anakuaka. Donc tuheshimiane, niko mbinguni na nyie mko kule, tulikuwa tunatembeleana sana maabudu. Shida ikipatikana au invitation fulani, mimi naweza enda, lakini ile nishaona ukitaka usaraulike sana, mwanadamu akuzoee sana. Atakuona vitepe na Mungu anakuona mfalme. Mwa hivi ya Mungu hivi, kila tunapoumia tunafundishwa. Kila tunapozaraulika tunafundishwa. Kila tunapotukaniwa tunafundishwa. Usipofundishwa utalia usiku na mchana. Geukia voisin, voisine, mwambie kama mimi si ya kukoseaka, unataka nirudishia mabaya ya wapi? Mrudie fasi yenu. Ile haiko yako petit. Ni mfano tu. Ni conclure niseme hivi. Destinée yenye iko précise ni nini? Juu ya nini Onan anakufa? Namaliza. Albert, huko unanifuata? Onan alikuwa anamwanga maji ya uzazi wapi? Chini. Na maandiko nasema mahali ya zina yako iko ni pale roho yako. Mungu aliona vile unamwangaka chini, uende sasa wapi? Hautakuwaka venye semence yako haifanyaki. Manake vile uko hapa, kama unakuwa na roho mzuri, unatoleaka Mungu, ushadiscipline kinywa yako, uitike ukatale, destinée yako iko na precision. Me kama weye unapanaka semence yako mumabar, vitu venye havina maana, un jour roho yako itaendaka pale. Muko na magumu leo, makanisa ya leo. Samedi solution, jeudi miracle, ce sont des bons cultes. Yenye ukifika unasikia atmosphère ya Mungu inasaidia uende mudestine. Mekenya upande leo hautakivunaka kesho. Maandiko nasema chochote apandacho mtu atakivuna. Nikwambie façon ya kuchanger bwanako infidèle, ya kuchanger bibi yako kwa kiburi, façon ni moya. Panda mabonne parole ya semence ya mzuri. Kidogo tu unakuwa unasema chérie, unakuwa mtu mzuri sana. Mtakatifu wa kwanza ni wewe. Malaika wa Bwana ni wewe. Muombaji wa mbinguni ni wewe. Na upendake zambi. Kio peke kinasema tami na faa sambla. Meiboro. Bibi yako naambia haukwake na orgueil chérie, c'est juste inakuwa uma attaque. Mtoto ukiendelea kumtukana sana au mwanamke ukimtukana sana, unapandaka mbegu ya mbaya ndani yake. Mbegu ya mchafu. Niko na petit mimi najua wa seta, petit anaiba sana. Kidogo na kidogo CD inaenda, kidogo na kidogo telefone inaenda. Mamake ase pepo pepo fimbo pepo. Siku moja akaiba $1000. Mtoto wa seta anapoteza $1000. Njoo anambana sana, mama haikwake mie. Pepo mapepo tu haiko mie. Maana atamwambia benye unasemaka kwa maisha yangu njoo binanifataka. Ushapanda nini juu ya destinée yako? Au ni semence yako iko wapi kwenye utakuwa? Sanctification haiko camouflage. Sanctification haiko ya ku WhatsApp wala ya ku Facebook. Sanctification haiko ya mkinywa ya mtu. Sanctification ni abandon ya kusema mimi na abandonne, mimi naanza maisha mapya. Sanctification haiko ya kudanganya watu wengi, ni ya wewe peke na Mungu. We ni kudanganya, utanipa we nini? Uko na mbingu ya kunipeleka hapo. Sadaka tunatoaka ya $200 inaweza niweka mie.
au ya $100. Manake vile niko na ubiri hapa, lite yangu na mie ni moya, siku moja nipate mwisho mzuri kuliko mwanzo. Nikutane ba Daudi, ba Paulo, ni bakutane watu walikuwa babaya. Paulo ni apotre, me aliishi zambi, anasema nilitaka fanya mazuri, mabaya ikanitokea. Nani ataniokoa na mwili huu wa zambi? Mwisho Mungu akampatia mwisho mzuri kuliko mwanzo. Anasema nimepiga vita vyema, imani nimeilinda. Katika maisha ya kiroho, omba sana Mungu akupe mwisho mzuri kuliko mwanzo. Sinawezekana? Uliza ndugu yako, ushapanda nini juu ya kesho yako? Wapendwa katika Bwana, injili ya leo ni hai kwenye masikio yako. Hautapataka kenya ukupandaka. Leo hii tuko na mhubiri alihubiri Laurent mzuri sana asubuhi na ndugu Destin. Tuko na programu ya kuanza majengo mu juin. Mungu atupe neema hii mwaka tujenge, tutie mabiro yulu vitu yote. Na hatuna mzungu shi. Hatuna mtu wa kutegemea. Tunategemea Mungu na nyie batoto ya Mungu. Hii kanisa itajengewa. Unaamini kile kitu? Itajengewa. Me kama semence yako iko pale sawa vile fondement, kuna siku roho yako itakuwa pale.